Macho ya kawaida, Gehazi anapoondoka hapo nje anakuta jeshi la Washami, jeshi lile la Washami limezunguka kabisa mji ule, limezunguka. Lakini katika macho ya kiroho Elisha anaomba Mungu, Bwana, mfungue macho mtu huyu aweze kuona. Anapoona katika macho ya kiroho anaona majeshi ya Mungu yamezunguka ule mlima wote ukiwa unawaka moto, wana mapanga ya moto. Hakika alipata tumaini. Ngoja nikwambie, omba tu Mungu akupe macho ya kiroho, akufungue tu kwa kidogo, ungeona mambo ambayo umeandaliwa mbele, hakika usingejidharau. Ngoja nikwambie, watoto wakiwa wadogo hujui atakuwa nini, lakini tumewatendea mambo gani, tumewatukana matusi gani? Lakini hawa tuliowatukana, kuna wengine hata walitupwa. Walitupwa mamake akifikiri kwamba huyu anakufa na atakuwa amekosa tumaini, lakini macho ya kiroho yalimwona na akaokotwa. Leo ni mtu mkubwa kabisa. Ninapoenda kuomba nawe, tunaweza tukashauriana na hata ukaweza ukanipigia simu, maana kwa kweli nimetembea huko Kenya, Tanzania hii, sehemu mbalimbali. Watoto wa Mungu wengine wanahitaji kushauriwa. Kwa wale ambao tuko Tanzania ni 0786 12 7777. Wale walioko nje ya Tanzania tunaanza na zile kodi zetu, lakini unaweka 0710 66 48 80. Hiyo ni namba ya WhatsApp tu. Ndugu zangu, uliyekata tamaa, kuna mtazamo mpya wa Mungu dhidi ya mtazamo iliyokukatisha tamaa. Na kuombea Mungu akubariki, akupe mtazamo mpya, imani mpya. Usimame ulipoanguka, usimame ulipokata tamaa, usimame uliposhindwa. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, mtazamo wa kibinadamu imetupa hofu, tumeanguka. Imesababisha wengi wamejinyonga, wengi wana presha na kisukari, wengi wamechoka, hawatembei tena. Mtazamo wako wa kimungu ilimtazama Daudi akiwa amesaulika, yuko huko anachunga kondoo, lakini alipoonekana Samuel akasema, mfalme huyu hapa.